Wewe ewe baba yetu, ishfa lana ila rabbika, muombe Mola wako baba yetu, kwa sababu wewe ni mbora, ni baba wa viumbe. Ishfa lana ila rabbika, tuombee sisi shafaa, Allah tufanyie pesi, ahukumiwe wa motoni motoni na yule wa peponi peponi. Ala tara ila ma nahnu fihi, ewe baba yetu Adam, hivi uyaoni hizi shida ambazo sisi twapitia? Hivi uoni hii shida? Ala tara ila ma qad balaghna, hivi uoni haya magumu tunayopitia? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanataka waondolewe katika kisimamo hicho. Pindi ilipozidi sasa, hali ni ngumu, wa peponi aende peponi, wa motoni aende motoni. Maneno ya baba yetu Adam atasema, inna Allaha ghadiba alyawma ghadaban lam yaghdhib mithlahu qablah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala leo hii amekasirika, ukasirikaji ambao hatawahi kukasirika kama siku hii ya leo. Walam yaghdhab ba'dahu mithlahu, na wala hatokasirika tena baada ya leo mfano wa yale aliyokasirika siku ya leo. Ndugu zangu katika Islam, hiyo siku hiyo itakuwa ni siku nzito mno. Kisha Nabii Adamu atasema, innahu naani ani shajara, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala alinizuia mimi kunako na mti nisiule, wa asaituhu, nikamuasi mimi mti ule nikaula. Nafsi nafsi, nafsi yangu mimi, nafsi yangu. Idhhabu ila ghairi, idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mtume mwingine, huenda akawasaidia. Siwezi mimi kumwendea Allah subhanahu wa ta'ala na kumzungumzisha kunako na uzito wa siku hii ya leo. Amekasirika mno kutokana na mambo ambayo ya wanadamu waliyatenda duniani, siwezi nikamkaribia. Ndugu zangu katika iman, huyu Nabii Adam alayhi salatu wassalam ana ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anasema maneno haya. Vipi mimi na wewe ndugu zangu katika iman? Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukumbuke siku nzito ambayo tutarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja aikumbuke siku hii ambapo tutarejeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, siku nzito ambapo yule ambaye amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na siku ngumu siku hiyo. Ikiwa tumeona baba yetu Adam na huyu nabii ana ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ameshindwa kuenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya hali na uzito wa siku hiyo, kutokana na hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa siku hiyo ameghadhibika, amekasirika. Enyi Waislamu, ndugu zangu katika imani, siku hiyo ni siku nzito. Ndugu zangu katika imani, yale ambayo maswahaba ridwanullahi alaihim alikuwa wakihofia kunako na siku hii nzito, alikuwa wakijiepusha na mambo ambayo ni maasiya, yale ambayo alikuwa yatawapa shida kunako na Mola wao. Maswahaba walikuwa ni wenye kujiweka mbali na kujitahadharisha yale ambayo maswahaba wenzetu walikuwa wakiyaogopa. Leo katika maisha yetu haya ndiyo katika mfumo ambao tumeweka, mtu anaishi katika maisha hayo. Yale mazambi alikuwa maswahaba wakijiweka mbali, alikuwa wakimuuliza maswahaba kipindi chao kunako na shari, alikuwa kuna maswahaba wakiuliza kunako na shari. Lengo ya kuuliza huko Alikuwa wajiepushe kunako na shari hizo. Leo sisi ambao tuko karibu na kiyama na maneno ya Bwana Mtume kama alivyoashiria pale aliposema buithtu ana wassaa kahataini, hakika kutuma kwangu na kuja kiyama, akaonyesha ni kama hivi kidole, vidole viwili ukaribu wake. Kutumwa kwangu na kiyama kuja ni kama hivi vidole viwili. Angalia leo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tangia amemwendea Allah subhanahu wa ta'ala, kuna karne ngapi zimepita? Angalia maisha yetu ambayo leo tuko nayo, achilia wale ambao hawaingii misikitini kufanya ibada. Angalia sisi ambao tunafanya ibada tuko wapi na Uislamu wetu? Sisi ambao tunafanya ibada ndio tuna mambo mbalimbali. Shirki ni sisi, mazambi mengi ni sisi, wizi na mambo mbalimbali. Hii ni kuonyesha kutojali na kuogopa yale mafundisho ambayo yameelezwa kunako na siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja atamlipa siku hiyo kwa yale mazambi ambayo ameyafanya Muislamu. Kuwa leo sisi ndio ambao tunatembea uchi, leo sisi ndio ambao tunaongoza katika kukaa mbali na mafundisho na kutoogopa siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, siku hiyo ni siku nzito ambayo haitofaliwa yoyote Muislamu isipokuwa ni matendo ambayo mwenyewe aliandaa hapa duniani. Ad-dunya madhratul akhir, dunia ndiyo shamba la akhira. Idha lam tadhra lam tahsud, dunia ndiyo shamba lako la akhira ewe Muislamu. Ikiwa hapa duniani utamwasi Allah na kutohofia siku hiyo ya Kiyama tutakaporejeshwa, basi siku hiyo majuto hayatakufaa na utakuwa ni mwenye kuangamia. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, siku ambayo mwanadamu atayakumbuka yale yote ambayo aliyachuma yeye mwenyewe, pindi ambapo waburrizatil jahimu liman yara, ambapo utahudhurishwa moto wa jahim itakapokuwa watu ni wenye kuuona moto huo. Fa amma man tagha, hakika yule ambaye itakuwa amechupa mipaka. Fa amma man tagha, hakika yule ambaye itakuwa amechupa mipaka. Wa athara alhayata dunya, na akayapuuzia maisha ya dunia, akayapa nafasi, akayaharibu katika uhai wake huu wa dunia, akaachana na kusimamisha ibada, akaachana kufuata mafundisho sahihi, akaachana kusoma dini yake, huyu maisha yake ameyaweka katika tabu. Fa innal jahima hiya almawa, hakika katika moto wa jahim patakuwa ndiyo makazi yake mtu huyu ambaye amepuzia ibada, amepuzia mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma man khafa maqama rabbih wanha nafsa anil hawa, na yule ambaye atahofia siku hiyo kusimamishwa katika kisimamo na mahakama ya Allah, akaizuia nafsi yake hapa duniani na kutoyaendea ya haramu, akaacha dhulma, akaacha kila aina ya makosa, akaogopa siku ya kurejeshwa na Mola wake, akamchunga Mola wake, hakika huyu fa innal jannata hiya almawa, hakika katika pepo ndiyo makazi yake. Ndugu zangu katika imani, twatakiwa tufanye matendo ya kheri ndo ambayo yatamfaa siku hiyo Muislamu. Muislamu atofaliwa siku hiyo na mali yake wala watoto wake, isipokuwa yule ambaye atamwendea Allah subhanahu wa ta'ala moyo uliotakasika, uliomjua Allah, uliojitonga na shirki na bida na ashba dhalika katika mazambi. Ndugu zangu katika imani, tukumbuke siku ambayo tutarejeshwa kwa Allah, kisha kila nafsi italipwa yale ambayo imeyatenda. Allah atujalie tuwe miongoni mwao wenye kusikiza maneno na tukayafanyia kazi. Allah atukutanishe na maswahaba ridwanullahi alayhi na mitume, tukakutane na wale wema waliotangulia, ili tukapate saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwani hakuna ambaye anauweza moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema iogopeni hiyo siku, na wala hajasema iogopeni, waogopeni tembo au waogopeni simba, kwa sababu ya siku hiyo itakuwa ni siku nzito. Allahumma a'izza al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa naqis a'daaka a'da ad-din. Aqimus salam.